Septemba 29 kila mwaka Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya moyo, ambapo wagonjwa wa moyo wanatajwa kuongezeka kila itwapo leo. Madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma na hospitali ya Rufaa Bugando jijini Mwanza wanaungana na wadau kutoka shirika lisilo la kiserikali la One New Heart Foundation kuendesha kambi maalumu ya uchunguzi na matibabu kwa watoto wenye magonjwa ya moyo.
Hawa watoto 68 baada ya kufanyiwa uchunguzi, watoto 62 walibainika kuwa na matatizo ya moyo. Hawa watoto 62 kwa maana ya kwamba waliobainika kuwa na matatizo ya moyo, ina maana wanahitaji wapatiwe huduma, aidha kutumia dawa, kufanyiwa upasuaji wa kufungua kifua au upasuaji usiohusisha kufungua kifua.
Kitaalam ni kwamba haijulikani ile sababu kubwa ambayo inasababisha au inapelekea hawa watoto kuzaliwa wakiwa na magonjwa ya moyo, lakini zipo sababu ambazo zinapelekea. Kipo kichocheo cha vinasaba ambavyo unakuta kuna baadhi ya watoto wanakuwa wamezaliwa nayo. Sasa ukichanganya na environment, mazingira yetu, kama kutumia mionzi, kama kutumia wamama madawa ambayo wakati wakiwa wajawazito yanapelekea zaidi hawa watoto kupata magonjwa ya moyo.
Nikataka kujua ni upi uelewa wa wananchi kuhusu visababishi vya ongezeko la magonjwa ya moyo.
Nafikiri kwamba yanasababishwa kwanza na mawazo. Ukiwa na msongo mkubwa wa mawazo, lazima utapata magonjwa ya moyo.
Kuwa na magonjwa ambayo hayatibiwi kwa muda mrefu, mfano maambukizi kwenye damu, infection ya damu, kuto kufanya mazoezi, ulaji mbaya.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya moyo duniani ni tumia moyo kwa ajili ya moyo. Milka Andrew, TBC.